Kama ilivyo kila ibada ina masharti yake, pia ibada hii ya dua ina masharti lazima yakamilike. Sharti ya kwanza ya dua al-ikhlas, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii. Wakati hii ni sharti ya kila ibada. Kila ibada lazima iwe na ikhlas. Na nini ikhlas? Al-amalu lillah, ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah. Hadha huwa al-ikhlas. Kila mtu afanye amali yake kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya riya, si kwa ajili ya sum'a, si kwa ajili ya lolote. Anafanya ibada yake kwa ajili ya Allah, kama anavyosali kwa ajili ya Allah na kufunga kwa ajili ya Allah, na amuombe Allah kwa ajili yake. Al-ikhlas fi dua. Na ndugu zangu Waislamu, kumuomba kiumbe katika mambo ambayo hakuna anayoyaweza isipokuwa Allah, huu ni ushirikina. Kinyume cha ikhlas ni shirki. Kinyume cha kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya dua, kinyume chake ni ushirikina. Unapomuomba kiumbe jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, tayari umefanya ushirikina mkubwa wa kumtoa mtu katika Uislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti ni ya Allah, msimuombe yoyote pamoja na Allah. Misikiti ni ya Allah, msimuombe yoyote pamoja na Allah. Mkimuomba kiumbe tayari mmefanya ushirikina, kwa sababu ibada ya dua mmemfanyia kiumbe badali ya Allah.